Na hii ni rekodi ya timu hizi mbili zinapokutana kila mwezi wa nne. Ilikuwa ni Aprili 29 mwaka 1982, Young Africans alimfunga Simba goli 1-0. Aprili 16, 1983, Young Africans alimfunga Simba goli 3-1. Aprili 30 mwaka 1988, timu hizi mbili zilitoka sare ya goli 1-1. Aprili 12 mwaka 1992, Young Africans alishinda goli 1-0. Aprili 26 mwaka 1997, timu hizi zilitoka draw ya goli 1-1. Aprili 17 mwaka 2005, Simba Sports Club alimfunga Young Africans goli 2-1. Aprili 27 mwaka 2008, timu hizi zilitoka draw ya goli 0-0. Aprili 19, 2009, timu hizi zilitoka pia bila mshindi kupatikana kwa goli 2-2. Aprili 18, 2010, Simba Sports Club aliandika pia historia kwenye vitabu vyake vya kihistoria kwa kumfunga Young Africans magoli 4-3. Aprili 19 mwaka 2014, timu hizi pia zilishindwa kumpata mshindi kwa kutoka goli 1-1. Aprili 29, 2018, Simba Sports Club alimfunga Young Africans goli 1-0. Aprili 30, 2022, timu hizi mbili pia zilitoka sare ya goli 0-0. Lakini mwaka 2023 ilikuwa ni Aprili 16 ndipo Simba Sports Club alimfunga Young Africans goli 2-0. Tunamkumbuka mchezaji Henock Inonga Baka Varane, mlinzi wakati wa Simba Sports Club alifunga goli la mapema dakika ya pili na Kibu Dennis Prosper akaja kufunga goli la pili dakika ya kipindi cha kwanza, na magoli hayo yakadumu mpaka mchezo kumalizika.
32.
Je, mwaka huu 2024 ni nani mshindi?
Kiujumla ni kwamba Simba Sports Club na Young Africans ni wameshakutana mara 13, michezo 13 ndani ya mwezi wa 4. Simba Sports Club amemfunga Young Africans mara 4, wakati Young Africans amemfunga Simba Sports Club mara 3, na michezo 6 mingine iliyobaki kwenye michezo hiyo 13 timu hizi zimetoka bila kumpata mshindi, yani draw.
Je, Young Africans baada ya kumfunga Simba mwezi wa 11 ilikuwa ni tarehe 5 magoli 5-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye derby ya Kariakoo mwaka 2023.
Je, ataendelea kumsumbua Simba Sports Club ili hali timu hizi mbili huwa zinajibizana mapigo makubwa makubwa? Nawashukuru sana wasikilizaji na watazamaji wa ROM TV Live. Asanteni kwa kutazama. Karibu kuendelea kusikiliza na kutazama vipindi vingine vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.